Wapakuaji twende kidogo kwa tuko wengi, sasa tukienda taratibu sana inaweza ikaita shida. Sheikh Muharram utakuja kunisawazisha baadaye. Tumeambiwa wanaume ni viongozi wa wanawake, lakini pia sisi tuna huruma nao eh? Na wakati mwingine tunakuwa tunajipeleka mbele, sema lugha hapo uje utusaidie hapo, imekusudiwa nini kweli kwenye kula kweli au vitani tu? Wapakuaji kwa haraka haraka inshallah. Ambaye sijamnyanyua tafadhali asinyanyuke kwanza. Tusiharibu utaratibu. Tutakwenda taratibu taratibu taratibu. Kwa tangu saa 7 hapo, saa 6, saa 7. Sheikh Suleiman, naomba kwanza niwalete madada hawa. Tangu saa 6 tuko nao, alafu watafuata wadada hawa hapo. Jiandae na nyinyi msimame mwende pale. Madada nyinyi. Naam. Hii hapa ambapo tangu saa 6 ipo hapa. Naomba isome jamani kwa haraka. Wapakuaji tufanyeni haraka haraka kidogo. Nyingi sana. Kijanyuka bado. Sheikh Jao ana jambo lake mwaka huu. Tasema wale mabingwa wale wa mara tatu wale. Siwataje maeneo kama hapo. Taharibu hadhara. Watu watakuwa wastaji na leo amempa mtu wiki huko. Maelekezo kutoka kwa catering inayotuhudumia.
Na waandishi wa habari bila kuwakontrol watakuharibia shughuli yako. Naam, umeona? Yaani shika nipige picha. Ah, unashuti bado?
Mama na bibi na wale familia ya Bwana Ishaq, nyinyi mtakuwa ndio wenye kufuatia. Tafadhalini simameni ili muwe nyuma yao. Kwa hatua ya awali nitamalizia kwa wageni wetu rasmi. Wageni wetu Ustaz nani wake leo kama ustaz kule tunamjua kama Lavalava. Sasa ustaz wewe kusikia siku moja anasoma Suratul Mulk bwana. Ustaz nani? Ustaz Abdul. Basi Ustaz Abdul na timu yako inshallah, na nyinyi mtakuwa nyuma ya hawa. Hello, hello. Naomba wasinyanyuke ambao sijawataja. Twende kwa utaratibu huo. Chakula kipo kingi sana, lakini lazima utaratibu ufuatwe. Lazima utaratibu ufuatwe. Kubwa ngumu ambayo umeifanya. Sheikh Muharram, wewe ndio unaitwa bwana, unasubiriwa wewe ndio umekwamisha hii safari. Allahu Akbar.